Asante sana kwa kuwa nami. Ninashukuru kwa kuendelea kunifuatilia. Leo nina kitu kizuri tena kwa ajili yako. Leo tutajifunza kuhusu ufanye nini ili upandishwe cheo au ufanye nini ili uongezewe mshahara wako. Unajua kwa mfano sasa hivi nikiuliza wewe unayenitazama unataka kupandishwa cheo au kuongezewa mshahara? Unajua of course watu wengi ambao wanafanya kazi, watu wengi walioajiriwa katika kazi zao, kwa asilimia kubwa watu wengi wana matamanio ya kuongezewa mshahara, lakini wengine wana matamanio makubwa ya kupandishwa cheo. Sasa nini ufanye ili haya mambo mawili, aidha kuna wengine wanataka yote, kuna mwingine anataka moja kati ya haya mawili. Nini ufanye ili uweze kupata haya mambo ambayo unayataka? Sasa kuna mambo mawili ya msingi ambayo kila mtu mwenye matamanio anapaswa kuyatambua. Kila mtu mwenye matamanio anapaswa kuyatambua. Mambo hayo nimeyazungumza kwenye TWT kule The Word of Transformation. Utaenda kusikiliza, kuna ule ujumbe unasema, kuna ujumbe nimeupload YouTube, ujumbe unasema kufanya maamuzi magumu. Ukisikiliza kule utajifunza zaidi kwa undani, lakini leo nitakupa dondoso kwa ufupi. Jambo la kwanza, unahitaji kujua gharama ambazo unapaswa kuzitoa ili upate kile ambacho unahitaji. Unahitaji kujua gharama ambazo unataka kuzitoa, unapaswa kuzitoa ili upate kile kitu ambacho unahitaji. Lakini jambo la pili, unahitaji kuandaa mikakati ya kulipa gharama inayotakiwa. Unahitaji kuiandaa mikakati ya kulipa gharama inayotakiwa. Sasa the price must be paid fully. Ile gharama inatakiwa kulipwa yani moja kwa moja, isilipwe nusu nusu. Kwa mfano kama gharama ambayo unatakiwa kuichukua, labda ulikuwa unalala masaa 8, unatakiwa kulala masaa 4, lazima ulale masaa 4 consecutive, yani kila siku. Usilale leo masaa 4, kesho unaongeza tena unalala 8, unarudi tena kule ulikotoka. Kwa hiyo hii gharama inatakiwa uilipe fully, yani uilipe moja kwa moja bila kuwa na mkato mkato. Kwa hiyo angalia hilo somo ambalo nimelifundisha hilo kule TWT kwenye The Word of Transformation, inasema kufanya maamuzi magumu, utajifunza. Kwa hiyo kwenye hilo somo nimezungumza kwamba kuna point moja nilizungumza inasema the very worst use of time is to do well that need not to be done. Hii imezungumzwa na mtu mmoja anaitwa Benjamin Trigger, kwamba matumizi mabaya ya muda ni kufanya kitu ambacho hautakiwi kukifanya. Unajua wafanyakazi wengi huko makazini mara nyingi huwa wanafanya vitu ambavyo unakuta mtu anafanya vitu vingi, anatumia nguvu kubwa, lakini anafanya vitu ambavyo hatakiwi kuvifanya. Kwa hiyo unapofanya vitu ambavyo hautakiwi kuvifanya kazini, sio rahisi kuongezwa mshahara wala kupandishwa cheo, haiwezekani. Kwa hiyo utajifunza leo vitu gani unatakiwa ufanye. Sasa watu wengi wanapokuwa makazini huwa hawafanyi kazi kwa nguvu, lakini na ukimkuta mtu anafanya kazi kwa nguvu, mara nyingi huwa anafanya katika vitu ambavyo havileti matokeo chanya katika kazi anayoifanya au katika kampuni anayoifanya. Sasa kitu cha kunote ni kusomea hapa kwamba siku zote utakuwa mtu mwenye furaha endapo utawekeza nguvu na muda wako kufanya vitu ambavyo mwajiri wako au bosi wako anaviona kuwa vitu vya muhimu ambavyo vinatakiwa kufanyika. Unajua ni muhimu zaidi kuelewa vipaumbele vya kampuni yako au kazi unayoifanya ni nini, kuelewa priorities za bosi wako. Unajua mwajiri ndiye anayekuwa anaelewa maono ya ofisi au ya kazi ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hiyo ukijua priorities za huyu mwajiri wako itakusaidia sana kujua uwekeze nguvu sasa kwenye vitu gani. Usiwekeze nguvu kwenye kila kitu. Kuna vitu vingine utawekeza nguvu, lakini mwisho wa siku utaishia kupoteza muda. So kama kweli malengo yako ni kuongezewa mshahara au kupandishwa cheo, basi lazima uwe mtu ambaye kila siku unaongeza thamani kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Sasa ukiendelea kufanya vile vitu ambavyo mwajiri wako anataka, lazima utakuwa unaonekana ni mtu mwenye thamani tofauti na watu wengine. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye unafanya tu kila kitu, angalia, set priorities. Sasa hatua unazopaswa kuchukua ili ufikie malengo yako ya kupandishwa cheo au kuongezwa mshahara. Hatua ya kwanza, hebu chukua karatasi kisha orodhesha mambo yote kwa mtiririko mzuri. Orodhesha mambo yote Kwa mtiririko mzuri, jipe muda, chukua karatasi, andika mambo ambayo huwa unafanya kuanzia siku ya Jumatatu mpaka kufikia siku ile ya mwisho ya wiki ambayo huwa, kwa sababu wengine wanamaliza kazi Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine mpaka Jumapili wanafanya kazi. Kwa orodhesha. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi ninauza nguo. Kwa hiyo asubuhi nikifika dukani, kitu ambacho huwa nafanya labda utanikuta na chati na watu, utanikuta labda nimeingia Instagram kuangalia trend ya nguo zilizotoka, nitaingia WhatsApp, nitaposti status ya vitu ambavyo ninauza ili kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao huwa wanapita kwenye status pia, wakiona labda mtu akiona kiatu anaweza akaniambia nisaidie nipate hicho kiatu. Lakini pia huwa ninajitahidi kuingia kwenye status za watu ambao wanauza vitu kama ninavyoviuza mimi, kuangalia wao wameposti vitu gani vipya. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ninavifanya kila siku. Orodhesha na wewe vitu ambavyo huwa unafanya kuanzia Jumatatu unapofika kazini, viorodheshe kwenye karatasi, usiache hata kimoja. Orodhesha vitu vyote, vikubwa kwa vidogo. Kwa mfano mimi huwa ninapokea simu ambazo ni za kiofisi na ambazo sio za kiofisi. Utakuta naongea na mtu tunapiga tu story. Orodhesha vyote. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, baada ya kuorodhesha vile vitu vyote, hebu angalia kwa mfano sasa kazini kwako, wakakwambia labda kama kuna mtu anakufuatilia, anakuwa anaangalia namna unavyotumia muda wako. Kwa mfano vile vitu, kati ya vile vitu vyote ulivyoviorodhesha pale, hebu jaribu kuangalia, je, ukiambiwa ufanye kitu kimoja tu ambacho kitaleta matokeo chanya kwenye kazi yako unayoifanya au kwenye biashara yako unayoifanya au kwenye ofisi yako, kwenye kampuni yako, je, kitu gani ungekifanya siku nzima? Hebu angalia kati ya hivyo vitu ambavyo umeviorodhesha, chagua kitu kimoja tu ambacho ungekifanya hicho kwa siku nzima, labda kingeleta matokeo chanya. Nadhani tunaelewana hapo. Ukishafanya hicho kitu, jambo la tatu sasa, je, kama ungeambiwa kitu kingine cha pili baada ya hicho cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, ambacho ungekifanya siku nzima na kingeleta matokeo chanya kwenye kampuni yako au ofisi yako ni kipi? Baada ya hapo, weka tiki kwenye kile cha kwanza, weka tiki kwenye cha pili. Lakini pia angalia kitu cha tatu kwamba je, nikikifanya kitu kipi kati ya hivi vitatu nilivyoviorodhesha? Kwa mfano mimi nimesema huwa nina post status, huwa ninaingia Instagram kuangalia trend ya vitu vipya vilivyotoka, huwa ninapita status kuangalia watu wameposti nini. Sasa ukivifanya hivi vitu vitatu kila siku, wanasema mwana falsafa mmoja alifanya uchunguzi, anasema kwamba hii inaitwa law of three, law of three. Kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo ukivifanya vinaleta matokeo kwa 90% ya mafanikio ambayo unataka kuyafanya kwenye kila kitu. Kwa hiyo ukishaviorodhesha vile vitu vitatu ambavyo huwa unavifanya kila siku, wekeza nguvu sasa kwenye vile vitu vitatu kwanza, kwa sababu vile vitu vitatu huwa vinaleta matokeo 90%, 90%. Kwa unajua asilimia ziko 100. Kwa kwenye 100% zinakuwa zimepelea 10%. Maana yake ukiwa mtu ambaye umeweka vipaumbele kwenye hivyo vitu vitatu, ina maana itakuwa rahisi zaidi sasa wewe kuwa mtu ambaye unataka kufika kule ambako unataka kufika. Kwa hiyo weka tiki vile vitu vitatu na anza kuwekeza muda wako na nguvu yako kuvifanya vile vitatu. Na mara nyingi unapokuwa umeorodhesha vile vitu, kwenye vile vitu vingi ulivyoviorodhesha utakuta kuna vitu ambavyo sio vya muhimu, lakini pia utakuta kuna vitu ambavyo haviwezi vikachangia kitu chochote kwenye kazi ambayo unaifanya. Lakini utakuta kuna vitu vingine vinakupotezea tu muda, vinakufanya unacheka, vinakufanya yani unakuwa ni mtu tu wa kuenjoy. Kwa mfano unaweza kukuta mtu anaingia TikTok, anaangalia tu vichekesho, yuko tu ana surfing internet, anafanya kuangalia internet, anachukua hata masaa matatu. Lakini je, hichi kitu kinaweza kikakusaidia ufikie malengo ambayo unataka kufikia? Kinaweza kikakusaidia wewe kupandishwa cheo au kuongeza mshahara? Sio kweli. Kwa hiyo angalia vile vitu vitatu muhimu, afu achana na hivi vitu vingine ambavyo sio vya muhimu. Unaweza ukavifanya ndio, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikawa vina support haya mambo matatu, lakini wekeza nguvu yako kwenye hayo mambo matatu ambayo unayafanya. Sasa kazi yako kubwa ni kufanya uchunguzi, kujua mambo ambayo unayahitaji, mambo ambayo unapaswa kuyafanya ni muhimu. Hebu tafakari kuanzia Jumatatu mpaka siku yako ya mwisho ya kazi, nini ambacho huwa unafanya. Nadhani tunaelewana hapo. Sasa hayo ni mambo ambayo ukiyafanya Yatakusaidia ufikie sehemu fulani kwa 90% itakusaidia. Nadhani tukutane tena wakati mwingine, nitakuandalia somo jingine zuri ambalo lina muendelezo wa hili tulipoishia. Kuna mambo sasa ambayo unatakiwa kuyatambua. Baada ya kutambua hayo mambo matatu, nini ufanye ili uweze kufikia malengo hayo ya kupandishwa cheo au kuongezwa mshahara. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine. Asante.